Asasi zisizo za kiserikali mkoani Singida kwa mwaka wa fedha 2021/2022 zimetumia zaidi ya bilioni 11 katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba katika kikao cha mkutano mkuu wa asasi hizo mkoani Singida.
Wetu kuna asasi za kiraia, Civil Society Organization, zaidi ya 65 ambazo zimesajiliwa rasmi kwa mujibu wa sheria namba 24 ya mwaka 2002, lakini asasi 25 tu ndizo zinazotekeleza miradi ya maendeleo inayotatua changamoto za kijamii, kiafya, kielimu na masuala mtambuka kama ukatili wa kijinsia au mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu washiriki, nimejulishwa kwamba kwa mwaka wa fedha 2021/22 jumla ya miradi ipatayo 21 yenye thamani ya shilingi bilioni 11.7 ilitekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Singida. Niwahakikishie kuwa serikali ya mkoa wa Singida itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa NGO zote kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sera na sheria zinavyoelekeza, na pale ambapo mtakutana jambo lolote ambalo kwa maoni yenu naweza kulipatia ufumbuzi, milango yangu ipo wazi, ila kila mmoja atimize wajibu wake kwa kuhudumia wa Tanzania wanaoishi Singida.
Kuhusu baadhi ya asasi kutokupata ruzuku, Patrick Kasango, yeye ni msajili msaidizi, anazungumza kuhusiana na suala hilo.
Bado hatujafikia mahali pa kutoa ruzuku kwa NGO. Kwa hiyo rasilimali ni chache, lakini wanaohitaji ni wengi. Kwa hiyo hawa 25 waliopata ni wale walioonesha maeneo ya kipaumbele ambayo yanatakiwa kuaddress, na hasa eneo la usawa wa kijinsia, eneo la ulinzi wa mtoto na eneo la elimu na afya. Kwa mfano shirika la Shidefa ambalo linafanya kazi kwenye halmashauri 5 linahusika na makundi maalum ambayo yako hatarini kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kama wadada wanaojiuza na nini. Kwa hiyo wao wanawahamasisha kuacha hiyo kitu na kujiunga na vikundi, wanawapa mtaji wa shilingi milioni 2.500 ili waache hiyo tabia ambayo tunadhani ni hatarishi kwa afya zao. Kwa hiyo wengine ambao hawajapata miradi wanaendelea kutafuta maeneo ambayo wafadhili wanayapenda kulingana na malengo 17 ya maendeleo endelevu.
Naitwa Peter Lisu, ni mjumbe wa Baraza la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali nikiwakilisha mkoa wa Singida. Leo hii tuna mkutano wa wadau wa sekta ya NGO mkoa wa Singida ambao tuna takribani NGO zaidi ya 65 ambazo zimeshiriki kwenye kikao. Lengo la kikao likiwa ni kutimiza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye aliagiza wakati wa kikao cha NGO cha mwaka jana Septemba 2021 kuwa vikao vyote vya NACONGO vya NGO taifa vianzie na ngazi ya wilaya, baadaye viende ngazi ya mkoa. Mashirika mengi ni machanga, lakini mashirika pia yamekuwa hayana system nzuri za kitaasisi, yaani kuanzia kwenye masuala ya governance, kwenye masuala ya financial management, lakini pia kwenye masuala ya project management. Mashirika mengi yamekuwa hayana uwezo, lakini kama baraza la NACONGO tayari tumeshaanzisha mkakati na mpango ya kuweza kuzijengea uwezo asasi zote za kiraia katika mikoa yote Tanzania bara, lakini kwa mkoa wa Singida tayari tumeshaanza zoezi hili, na baada ya kikao hiki leo tutaanza mchakato wa kukumbushana na kujengeana uwezo katika nyanja mbalimbali, ikiwemo nyanja za masuala ya utawala, masuala ya usimamizi wa fedha, lakini pia masuala ya usimamizi wa miradi katika mashirika yasiyo ya kiserikali.
Ninaitwa Happy Francis, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Wezesha Mwanamke, ambacho nafikiri kwamba kitaweza kutusaidia sisi kama asasi za kiraia ni kwa kutegemea hata wadau wetu wa ndani, kwa kuwa shida za kijamii zinazotuzunguka ni za kwetu. Kwa mfano, ukosefu wa madawati, ukosefu wa majengo, ukosefu wa masuala ya afya na vitu vingine ni ya kwetu ya ndani. Tutakapokaa tu na kujibweteka tukitegemea tu wafadhili, yawezekana kwa kiasi kikubwa tukafeli, na yawezekana asasi nyingi zikafunga ofisi. Cha kufanya, tunaweza tukawatumia wadau wa ndani. Kwa mfano, tuna mabenki, tuna taasisi za kifedha, Nini hawa Vodacom, Airtel na watu wengine. Tunaweza kuwatumia wadau hao wakatusaidia kwa vyanzo vile vya fedha vya ndani vikatuwezesha kufanya shughuli ambazo zinaihusu jamii yetu.
Majina ninaitwa Stella Charles Mwagoa, ni mkurugenzi wa shirika la kiasasi linaloitwa Tanzania for Equal Opportunity TAFEO. Sababu ya nadhani kwenye maeneo ya kiserikali hayo mashirika 23 ni mashirika kongwe ambayo yalikuwa yanaendelea na uratibu, lakini mashirika yanaendelea kuwepo. Changamoto ni kwamba hao wafadhili kupitia serikali inaamini mashirika yale ambayo ni makongwe bila kutambua kwamba kunayo mashirika ambayo yanafanya kazi kubwa, yanajitolea kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kufanya kazi ndani ya mkoa wa Singida. Na yetu kwa serikali, cha kwanza ni kutambua mashirika yote ndani ya mkoa wetu wa Singida, na tunashukuru mkuu wa mkoa amesema milango iko wazi. Nadhani kwa katika huo kusema milango iko wazi, maana yake cha kwanza ataachilia room ya kutambua kwanza mashirika 60 yote yanafanya kazi gani na yako kwenye status gani. Na baada ya hapo basi kwenye kutambua kwenye status, basi kuona mikakati ipi inafanyika inapotoka ruzuku, basi isiangalie tu mashirika yale makongwe yanayo.